Mkurugenzi wa afya ya umma Kefa Ombacho amewataka maafisa wote wa afya katika kaunti kuhakikisha kwamba siagi ya njugu yenye sumu ya aflatoxin imeondolewa madukani kote nchini na kupelekwa katika maabara ya serikali kwa uchunguzi zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Usalama ilitoa ripoti na kusema siagi hiyo ni hatari kwa matumizi ya binadamu.
Iwapo wewe ni mraibu wa kutumia siagi ya njugu ya Nuteez ya kampuni ya Jetlak Foods, unakabiliwa na hatari ya kuathiri maini yako. Hii ni kufuatia uchunguzi wa maabara ulioonyesha kuwa siagi hiyo ina kiwango cha aflatoxin ambacho hakifai kwa matumizi ya binadamu. Juhudi zetu za kuwafikia maafisa wa shirika la ubora wa bidhaa nchini KEBS hazikufua dafu, na hivyo Wakenya wangali wanasubiri majibu kuhusiana na siagi hiyo ya Nuteez. Hata hivyo, kampuni hiyo inayotengeneza siagi hiyo imetoa taarifa yake na kudai kuwa haijapokea ripoti wala barua ya Wizara ya Usalama nchini kuhusiana na hatari ya matumizi ya siagi hiyo. Kulingana na barua hii, nikimnukuu meneja mkurugenzi wa kampuni ya Jetlak Foods Anup Bid, tungependa kuhakikishia wateja wetu usalama na ubora wa bidhaa za kampuni ya Jetlak na tutaendelea kujitolea kwa ajili yenu. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, aflatoxin husababisha ini la binadamu kutofanya kazi na pamoja na figo. Sumu hiyo ambayo husababisha maradhi tofauti kwa binadamu na wanyama pia hupatikana katika mahindi, mihogo, mtama, viazi, mpunga, karanga na hata korosho. Kaltun Jama, NTV.